Na washikaji wametoka kufanya tukio la ujambazi sehemu, sasa wanakimbia wasije kuingia kwenye msala. Bahati akamkuta mzee mmoja na gari yupo na mwanaye. Hawakutaka mambo mengi yani, wakamwasha risasi kisha akaondoka na ndinga. Gari lilipotoka tu kuna mtu akawa ameingia hapa. Hatukufanikiwa kumuona ni nani usoni, lakini tutamjua huko mbele. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Barbara. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kucomment, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi hapa anaitwa Frank, ni tajiri mkubwa tu hapa Lagos. Mchizi anapenda sana kusaidia watu yani, hasa watu ambao wana uhitaji maalum. Baada ya zoezi mchizi akawa amesepa, hakutaka maneno mengi yani. Kuna huyu mchizi hapa anaitwa Brex, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na Frank. Frank anasema anapenda sana kusaidia jamii na akifanya hivyo moyo wake huwa unafarijika sana yani. Huyu bidada hapa anaitwa Barbara, ni mfanyakazi wa ndani wa Frank. Huyu mchizi anaitwa Jidena, ni afisa upelelezi wa jeshi la polisi. Hapa alikuwa anaangalia tukio la Frank alilolifanya na kusaidia watoto. Jidena anamkubali sana mwana yani. Morayo akasema Frank amewapa ajira vijana wengi sana na pengine angekuwepo watu wengi kama yeye basi jamii ingefaidika sana. Huku Brex anapokea bonge moja la kofi kutoka kwa Frank, yote kwa sababu alikuwa karibu yake wakati atoa msaada kwa wale watoto. Mchizi hapendi kabisa Brex awe karibu yake mbele za watu. Kifupi Frank anachotaka wasiambatane kivyovyote vile. Wana biashara gani hawa? Tutajua huko mbele mtu wangu. Baada ya mchizi kufoka sana, Barbara akamletea juisi Frank ili apooze machungu. Upande wa Jidena huku leo amepokea malalamiko kutoka kwa DPO, anasema askari kama Jidena ndio wanasababisha jeshi la polisi lionekana halifanyi kazi. Jidena akasema tangu azaliwe hajawahi kuona majambazi wapo haraka vile, wanafanya tukio ndani ya dakika 5 hadi dakika 15. DPO alilalamika kinoma pale. Jidena akasema atahakikisha na wakamata na kuwafunga wote, anachohitaji apewe muda tu. DPO akampa masaa 24 ahakikisha amewakamata wahalifu wote. Oya, hakuna kitu kibaya kama kuonekana mzembe kazini. Morayo akaja kumtuliza mshikaji wake pale kuhusu hili. Usiku wa leo Frank akawa amepata ugeni nyumbani kwake bana, hajui ni nani hasa huyu, lakini alipouliza alikuwa ni mpenzi wake Bina. Ikabidi afiche kwanza bastola yake. Basi mabusu na kumisiana kukawa kwingi hapa. Siku nyingine tena ya kazi, Jidena akasema kuna kitu amekiona kuhusu uhalifu unaoendelea. Akasema akikamilisha upelelezi wake tu basi atamjulisha Morayo. Upande Bina huku ameshtuka akajikuta yuko mwenyewe kitandani. Frank ametembea kitambo tu, alitafuta sana humu ndani lakini hakufanikiwa kumuona. Akakutana na Barbara hapa. Barbara akasema ametoka asubuhi, kuna biashara ameenda kuifanya. Bina akawa ameelewa kidogo pale. Baada ya muda kupita, Frank akarudi nyumbani. Akaambiwa Bina yupo chumbani anakusubiri, amekutafuta kila mahali yani. Akikuona hivi lazima atashtuka tu. Mchizi akavua t-shirt yake na vifaa vingine akampa Barbara ile ichome. Mchizi sijui ametoka kufanya tukio gani, maana t-shirt imejaa damu kinoma yani. Wakati Bina na peruzi peruzi mtandaoni, kuna taarifa akawa ameiona. Ilikuwa ikieleza uhalifu uliofanyika. Wamekufa watu 7 ikiwemo mama mjamzito na kuiba pesa nyingi mno. Frank akaomba naye aitazame hiyo picha, na yeye akaanza kusikitika tu pale na kuwaonea huruma watu waliofariki. Sasa kuna mtu aliwahi kutoa ushuhuda wa sura ya jambazi anavyoonekana baada ya tukio kufanyika. Sasa sura ilipochorwa ikatokea sura ya Brex kabisa. Ni noma sana mtu wangu. Frank ana mapenzi ya kweli na Bina. Leo mchizi kamvisha pete ya uchumba mpenzi wake. Frazi ilikuwa za kumwaga tu hapa ndani mtu wangu. Kama kawaida bana, ukishavisha pete baadaye mikitu inataka kufanyika. Akiwa katikati ya maandalizi ikapigwa simu anahitajika mahali. Mchizi kaiacha ipo tayari aisee. Frank akapewa taarifa kuwa askari wanawafuatilia kwa sasa. Frank akawataka vijana wake wapunguze kuzurura na kama ikibidi waache kabisa kwenda klabu kwa sababu wapo kwenye mstari wa hatari. Sasa Frank huwa anaongea na DPO mara kwa mara. Frank akasema amesikia taarifa kuwa anawatafuta wahalifu na kaomba kama wanahitaji msaada wake basi wamjulishe muda wote ule. DPO akasema atapambana awaweke wote nyuma ya nondo. Frank ikabidi aombe account number ya DPO ili amtumie pesa kiasi. Frank akamwambia Brex kipindi hiki ni cha hatari sana, wanapaswa wawe makini sana sasa hivi na kila mtu anapaswa apewe taarifa ili wajue wanajilinda vipi. Kisha mchizi akaweka mpango mwingine wa kwenda kuiba benki na mipango yote ikakamilika. Tukio litafanyika Jumamosi saa 12 jioni. Kwa hiyo akamtaka Brex awapange vijana wake mapema. Sasa mishahara fulani hivi Frank akiwa chooni, simu yake ikaingiza message. Bina alipoisoma ile message akashtuka sana. Hii message ni ya nani? Sijui ni nani, ni namba mpya, si unaona? Naonekana mjinga eh? Simjui ni nani huyo. Uliniambia umeenda kwenye kikao cha kibiashara. Imekuwaje message kama hizi zinaingia? Kama huniamini, siwezi kukaa hapa kusikiliza ngonjera zako. Mchizi wakati anashuka kwenye ngazi akawa ameteleza akadondoka chini bana. Ikabidi Bina na Barbara wamsaidie mchizi kumpeleka hospitali. Upande wa Jidena huku yuko biza anamfuatilia sana Brex. Zikapigwa picha nyingi sana za tukio za mchizi. Aliporudi ofisini ikabidi amuonyeshe picha za Frank Morayo, lakini Morayo alikuwa haelewi. Jidena anachomaanisha ni kuwa Brex na Frank wanafahamiana kwa karibu sana, lakini anachoshangaa hawa watu hawaongei licha ya kuwa wanafuatana kila mahali. Upande wa Frank huku amekuwa ni mtu wa kutembelea kiti kwa sasa kwa sababu amepata tatizo kwenye uti wa mgongo, hivyo Hivyo hakuna muunganiko kati ya mwili na miguu. Mchizi akabaki kuwa mkali tu hapa. Bina akamtaka mwana awe mvumilivu, maana dokta amesema anahitaji muda kidogo. Frenki kinachomuumiza zaidi, ana mipango yake amepanga mezani, kwa hiyo haitaenda kama ambavyo alikuwa amepanga kwa sasa. Daktari akawa anakuja kumwangalia mchizi mara kwa mara maendeleo yake, akasema anahitaji muda ili akae sawa, kisha akawapa na dawa ambayo atakuwa anaitumia mchizi ili apone haraka. Mwana anatamani apone hata leo, maana anataka wahi mchongo wake. Sasa kila akiulizwa kitu sasa hivi anakuwa mkali tu mchizi. Leo mchizi amejikojolea kitandani. Bina alipoona alipaniki kinoma, yani akamwagiza Barbara amsafishe mchizi kama vipi. Jidena akawa anamfuatilia kwa karibu sana Blexi, kila mahali anapoenda yeye yupo nyuma. Lengo anataka ajue tu anaambatana na kina nani na anayemtuma kazi ni nani. Upande wa pili huku Barbara akawa mtu wa karibu sana na Frenki, akawa msimamizi wake wa dawa na kila kitu ambacho anahitaji Frenki akifanye, basi Barbara anakuwa karibu yake. Bina yeye hana mpango kabisa na mpenzi wako na mbiwa. Kila Bina akija tu anamtupia lawama kibao mchizi. Leo anamlaumu ameenda kujisaidia chooni akaacha mzigo nje. Barbara akajitolea kwenda kusafisha na mbiwa. Mchizi akachoka kabisa, yani mwanamke ambaye alimtegemea awe na yeye karibu kwenye shida zake ndo anamkataa hivyo. Jidena amefanya uchunguzi wake wa kutosha kwa Blexi. Akasema amezaliwa Kameruni, akakata uraia wa Nigeria akiwa na miaka 16. Ni mtu mwenye tamaa sana ya pesa. Jidena akasema uchunguzi wake wote aliofanya kwa Blexi unaingiliana kwa karibu sana na Frenki. Muraya akasema itakuwa mbaya sana, maana mchizi anapendwa sana na watu. Jidena akasema ili kumkamata Frenki wanahitaji ushahidi wa kutosha yani. Sasa kuna dili Frenki na vijana wake walilipanga. Pesa za hilo dili akabaki nazo Frenki. Sasa Brex na mwenzake wamekutana ili wajue kwa nini Frenki apokee simu na hawaoni dalili yoyote ya kupewa muamala wao. Mchizi akasema kama ikifika mwisho wa wiki hii hawajapata pesa yao, basi watamfuata kwake. Upande wa pili huku Bina ameamua kuondoka hapa ndani. Hataki tena kuendelea kuishi na mchizi wa namna hii. Anasema yeye ni mdogo sana kuanza kumuosha mwanaume ambaye hajamuoa. Akaivua ile pete kidoleni kwake kisha akaiweka kwenye meza akaondoka zake. Frenki hakuwa na la kuongea tena pale, akaichukua ile pete akabaki anaiangalia tu. Barbara akawa anajitolea kumsaidia bosi wake, anahakikisha anakunywa dawa zake kwa wakati na anamkanda miguu vizuri tu kisha anampeleka kitandani. Akiwa hapa simu yake kaita bana, lakini muona akawa amegoma kuipokea. Alikuwa ni Brex anapiga hapa. Barbara akaendelea kumfariji Frenki kwa nyimbo za motomoto mno. Alikuwa anacheza vibaya sana hapa. Jidena leo anampa taarifa Morayo kuwa Frenki amekuwa kimya sana siku hizi. Morayo akahisi pengine mwana amesafiri nje ya nchi. Jidena akasema kuna kitu kipo nyuma ya hiki, anapaswa amfanyie uchunguzi. Brex na ndugu yake walipofika hapa wakashangaa kumwona Frenki amekaa kwenye wheelchair. Sasa mipango ya kuvamia wakaiweka mezani. Ramani nzima wanayo na mbiwa, na watatumia dakika 10 tu kisha watachomoka. Barbara alikuwa anasikia kila kitu anachokizungumza hapa. Frenki leo akajikuta yuko peke yake ndani, akapambana kwa kujivuta huko anamuita Barbara ili ampatie msaada. Akiwa hapa chini akasikia sauti ya daktari inaita jina lake. Kwa nini uko hapa? Nimekuja kumwangalia Barbara, ameniacha kama wengine tu walivyoniacha. Daktari ikabidi amtafutie dawa zake mchizi na nini. Daktari alipozitazama zile dawa akasema sio zile dawa ambazo amependekeza apewe. Frenki akashangaa, daktari anaongea nini huyu? Daktari akasema kopo ni lenyewe la dawa, lakini dawa zilizopo ndani ni tofauti. Kama amezitumia hizi dawa basi ndo maana hajapona hadi hivi sasa. Frenki akajua tu itakuwa ni Barbara ndo amefanya hivi. Daktari akasema hizi dawa zinamuua taratibu, wala zimsaidii kwa lolote lile. Baada ya muda Barbara akarudi nyumbani, akashangaa kumwona Frenki amekaa hapa, hajui kamleta nani yani. Frenki akasema unaongea Kiingereza kibaya. Frenki akamchamba sana Barbara hapa. Frenki akamchunguza sana Barbara, akaja kugundua kuwa kumbe ni nesi na sio mfanyakazi wa ndani. Akajiuliza inawezekana yuko kwenye misheni maalum, maana hata vidonge alimbadilishia. Naomba uniambie, umenibadilishia dawa au vipi? Lisali moja tu umefuatilia mambo mengi hivi. Mchizi akashangaa tena, mbona unaongea Kiingereza kizuri hivi? Barbara ikabidi amueleze kila kitu Frenki. Barbara akasema alikuwa ameolewa na wamebarikiwa kuwa na mtoto mmoja. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mtoto wao, na siku hii pia mume wake alifanikiwa kununua gari. Mume wake Barbara alikuwa ni afisa wa polisi. Sasa ikabidi walizindua ile gari kwa kutoka kidogo kifamilia. Siku hiyo wakaenda supermarket kununua vitu. Sasa Barbara akasahau simu yake supermarket, ikabidi aifuate na kuacha mzee pamoja na mwanaye kwenye gari. Aliporudi akakuta mtoto wake na mume wake wamepigwa risasi na gari imeibiwa. Ndio tunajua sasa kumbe kule mwanzoni kabisa mwa picha tulipoona yule mzee amepigwa risasi na mtoto wake alikuwa ni mume wake Barbara bana. Da, inasikitisha sana hii. Sasa Barbara aliona tatu kwenye shingo ya mchizi, lakini pia akaona tatu kwenye mkono wake na saa yake ya gharama sana. Siku ile alimfuatilia sana mchizi. Hata alipopewa akachoma ile nguo siku ile, yeye hakuwa ameichoma, akaipiga picha kisha akaituma kwa ofisa wa polisi. Lengo la Barbara sio kumuua mchizi, bali ni kumfanya ateseke maisha yake yote. Maneno ya Frenki akamfanya Barbara acheke kishenzi yani. Frenki alikuwa anatamani sana anyenyuke pale, lakini ndo vile hawezi tena. Oya, ni noma sana hii. Ghafla wakaingia Brex na ndugu yake hapa. Machizi wanataka pesa zao tu. Baada ya muda Maaskari wakaingia hapa wakawakamata wote waliokuwa eneo la tukio. Jidena alimshukuru sana bidada kwa kufanikisha kuwakamata majangili. Barbara anasema kwa sasa ni wakati wa kuanza maisha mapya. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu. Linaitwa Barbara Johnson. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama kengele na kushare kwa wengine pia ili wawe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.